Mara zote huwaga nakwambia hii nyumba sihitaji kuishi na mtu yoyote. Sasa unachokitafuta utakipata, sio muda mrefu.
Usichungulie, toka nje. Sina maongezi mengi. Nimefuata kodi ya nyumba. Nadhani ulikuwa unakaa bure siku zote unajiona tu, lakini hujui hii nyumba ni mali ya nani. Hii ni mali yangu. Kwa hiyo nataka kodi ya nyumba.
Lakini mzee, ifikia tu amniambie ukweli. Kwani kuna nini kinachoendelea kwenye hii nyumba? Mimi nimeingia najua naishi peke yangu na nimeingia hakuna mtu hata mmoja. Hebu niambie ukweli basi, wewe nani bwana? Kwa nini waogope? Mnanichosha.
Hebu kaa kimya wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia hii nyumba imeshushwa kutoka mbinguni? Huku kote unaona hakuna nyumba, nyumba iko hii peke yake. Nani aliyoijenga? Nani aliyoileta hapa? Hii ni mali yangu. Ni mali ya mizimu. Nataka kodi.
Sasa lakini mbona mimi nachanganyikiwa lakini hapa nyumbani niko peke yangu. Mtu anatokea wapi? Anatokea wapi tena? Anatokea wapi?
Habari yako?
Habari yangu. Wewe umefuata nini?
Unaniuliza mimi nimefuata nini wakati mimi nipo nyumbani kwangu na hiki ni chumba changu? Labda nikuulize wewe kwa sababu ni sura yako ni ngeni kabisa ukoona hapa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kujichetua ambako wewe unajichetua leo umesanda. Kwa sababu mijini yote ambayo inaingiaga humu ndani naijua. Mingine mizee, mingine misichana. Wewe umetokea wapi? Mtu shati nzuri ukawa unaenda ofisini. Sasa leo utaenda kuhadisia wezi wenzio kwamba mule ndani kuna mdengereko, sio mtu mzuri. Sasa nimegundua ni mwizi. Kwa vile umekuja kuiba humu ndani, leo nakuonyesha gumi linaloitwa sugunyo sugunyo, moto kuotea mbali, na kupa bonge moja la gumi, mjinga we.
Try.
Na kuzungushia, nakupa bonge moja la dude.
Safi. Come on.
Bwana kumbe ndo wale wale. Kumbe ndo wale wale. Yes.
Da, hii nyumba mbona ishakuwa mtihani? Maana kila siku linatokea hili linakuja hili. Dalali ananileta katika nyumba ambayo silipi kodi, silipi umeme, na umeme hauishi, chakula kipo, kila kitu kipo, ila sitoki nje. Kwa nini? Na lengo lake ni nini hasa?
Nafikiri nyumba umeiona vizuri. Kwa hiyo jisikie huru, jione upo nyumbani. Hapa ndio sehemu ambayo utakuwa unaishi kuanzia sasa. Be free.
Mimi kwanza nyumba nimeipenda kiuhalisia, nyumba nzuri.
Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kukaa sehemu yenye amani bwana. Isitoshe sisi watu wa vurugu vurugu bwana. Umetoka usiku kidogo, mfanya hivi, mfanya hivi, kukaa sehemu moja hatuwezi. Sasa mimi niulize kitu kimoja, kwa sababu kila nyumba inakuwaga na taratibu zake. Je, kwenye masuala ya usafi, kwa sababu na mtu mwingine la usafi hana, anasema hivi, anasema hivi, porojo porojo nyingi. Nataka kujua usafi unaendaje. Alafu tangu nimefika naona hamna movement hata mpangaji wowote. Umeona? Je, humu ndani nakaa peke yangu au kuna watu wengine watakuwa wanakuja?
Ah, hapa bwana, kwa kifupi wewe peke yako ndio unaishi. Hakuna mpangaji wowote. Na mwenye nyumba hapo awali hakuwahi kupangisha hii nyumba. Kwa hiyo ndio utakuwa mtu wa kwanza kupanga katika hii nyumba. Alafu pia mwenye nyumba hapa amesafiri, hayupo hapa kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii nyumba yote utakuwa wewe mwenyewe, utaishi peke yako mpaka hapo ambapo atakaporudi ndio mtakaa chini, mtajua mnafanyaje. Na kuhusu masharti, hakuna masharti yoyote. Wewe ukijisikia hata kubadilisha rangi nyumba, sijui ukitaka kutembea uchi, chochote be free. Hakuna masharti yani.
Ai bwana, kweli Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Kwa hiyo hii inaonekana kama kitu cha kuteleza cha mambo ya mlima Kitonga. Sasa kuhusiana na kodi nitaka kujua, je, kodi umo kwenye kuteleza au inakuwaje?
Yeah, yani namaanisha kwamba kuhusu kodi hautalipia kodi hata shilingi 5. Na sio kodi tu. Yaani humu hata umeme ukiisha hauruhusiwi kununua. Utanifahamisha mimi, nitamwambia mwenye nyumba atanunua umeme ataweka. Maji yakiisha hivyo hivyo. Chochote hata kama balbu ile pale ikiungua, usitoe hata shilingi moja yako kuweka. Kila kitu kitakaa sawa.
Haya. Sasa nitaka kuuliza kitu kimoja, kwa sababu jua hii dunia na Tanzania na mambo mengi sana, au dunia na mambo mengi sana. Siku hizi kuna mambo yale, sijui unasikia kuna masuala ya kijamii. Kwa kukiwa na masuala ya kijamii, kuna masuala ya kujamiana. Nitaka kujua huyu mwenye nyumba mtu wa wapi, kwa sababu nakuta watu wa Mombasa Mombasa huko, watu wa huko na kwa watu wazuri, unakuta kuna vitu anakulipia afu mambo mengine kwa sio mazuri. Sasa je, huyu mwenye nyumba hata kama nikae hapa bure, mtu wa wapi?
Wewe utamfahamu mtu kwa sababu ushakuwa katika mji wake, mtafahamiana. Lakini mimi nikuhusie tu kitu kimoja. Kama nilivyokuambia hapo awali, humu utakaa bure na kila kitu kitakuwa free kwa sababu yeye alihitaji mtu wa kumwangalizia nyumba yake. Na mimi nikakuona kijana msikivu, mwelewa, naamini utaweka nyumba katika mazingira kama ulivyoyakuta, si ndio? Kwa hiyo kuwa huru, ila kuna kitu kimoja. Unaruhusiwa kukaa katika chumba chochote katika hii nyumba. Ukitaka kulala jikoni, ukitaka kulala chooni, sehemu yoyote, kote kabisa ni ruksa. Lakini kuna sharti moja tu. Nikiona hiki chumba, usije ukafungua hiki chumba, kwa sababu hiki ni chumba cha mwenye nyumba. Kwa hiyo usikifungue hiki chumba. Na kama utakutana na changamoto yoyote, nipigie simu.
Mimi bwana niseme asante sana, kwa sababu bwana ndio umekuwa dalali mmoja mwenye akili sana. Hapo nyuma haukuwa hivyo, nyuma uliharibika sana, ulikuwa na mambo meusi, ila huku mbeleni alhamdulillah, mbeleni umekuwa safi kabisa. Eti vyumba vyote ingia, ila hiki cha mwenye nyumba usiingie. Chumba hiki hapa hakina godoro, chumba kile kule kina friji, kina maji ya kunywa baridi. Afu na leo huku mimi sio chizi kiasi hicho. Naishi humo humo Zalumendra, Anodi Baba Jane, naishi nao.
Halo.
Dalali. Samahani dalali bwana. Mimi yule mpangaji unileta kwenye hii nyumba. Sasa bwana, mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Tangu umeleta kwenye nyumba mimi mauzauza kila siku sikufichi. Nakosa hata usingizi yani. Kila ninalolifanya linakuwa la mauzauza. Kila ninalolifanya yani kama nimekuja kwenye nyumba ya makumbusho ninavyokuambia.
Sasa mbona mimi nipo hapa sebuleni muda mrefu sana. Njoo nje, nipo hapa sebuleni hapa, njoo.
Saa ngapi hapa?
Bwana Sudi, mimi mbona siku zote nipo humu ndani tunaishi pamoja?
Eh?
Ya, siku zote mimi naishi humu ndani ila tusionekane.
Dalali una masiala. Yaani upo humu ndani siku zote kivipi yani?
Bwana Sudi bwana, nakwambia vipi? Mimi siku zote tunaishi humu ndani pamoja. Lakini mimi huwa tu sionekani. Ama hauamini nikuoneshe ni namna gani sionekani? Bwana Sudi vipi, umeamini?
Eh?
Umeamini Bwana Sudi?
Eh?
Umeamini, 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 umeamini?
Hey. Ina maana hadi mijini nabishanaga? Ah we. Hey. Ni hadisiwe wakati mwenyewe niko hapa hapa. Naangalia vizuri.
Kijana, hebu njoo hapo kunisaidia hii kazi, nataka kutuma Uturuki.
Wewe mzee mkuu wa serious wewe. Jini gani anatuma kazi Uturuki?
Kijana njoo hapa, nataka nikuagize Uturuki. Kijana, nataka uende Uturuki. Wewe kijana.
Beberu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka ukanywe chai. Tayari.
Ha? Sasa hivi mimi na masuala ya mume wangu, ya mke wangu, wapi na wapi jamani? Hivi nimewakosea kitu gani mimi? Tangu kipindi ambacho mimi naingia humu ndani, ningeambiwa kwamba sitakiwi kuingia, ningeelewa, ningeenda sehemu zingine. Kwa nini mnanifanyia hivi? Nini nimewakosea jamani? Nimechukua nini cha mtu mimi? Kwa nini mnifanyie hivi? Hem, nioneni hata huruma kidogo basi. Naishi kwa raha mbovu kabisa. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Sasa wewe hapo unashangaa nini? Wakati mimi ni mkeo na ndoa tumefunga na hapa nilipo nina mimba yako. Na viti vyote ninavyobandua.
Una mimba? Sasa jamani, milango ya fahamu tunaijua kabisa. Sijawahi hata kuona mlango wa fahamu hata mmoja wa kwako. Mimba imeingiaje? Mbona mnanitafutia balaa lakini nyinyi?
Hem, twende tukanywe chai. Au unataka mpaka nikubebe?
Ah, we. We. Sasa nibebe vipi? Mbona wagomvi bana?
Asona ile nini?
Eh? We?
Hi, hi. Hi, hi. No, sit. No, sit. Nobody in, nobody out. Nobody in, nobody out. No, sit. No, sit. No, sit. Hi, hi. Hi, hi. No, sit. No, sit. Nobody in, nobody out. Nobody in, nobody out.
Sema mwenyewe. Takupuna leo mpaka mke wako usijue nini cha kumpa nyumbani kwako.
Au vipi? Toa mavi kwanza.
Ndio mchezo gani mbona tunaombana mavi?
Kama unaweza unatoa mzee.
Cheze vizuri tusije tukagombana. Kauli, rekebisha kauli.
Au vipi?
Kadi moja.
Au kuchanganye kwanza, kupe mchanganyo.
Unajifanya unajua. Cheza.
Shamaliza nacheze nini?
Ah, we ndugu wangu. Mbona kama umenibia?
Nikuibie nini sasa?
We, hii umechezaje cheza?
Wewe unaangalia acha mapepe.
We, mimi siliwi hivyo. Oa we, mimi siliwi hivyo. Mimi siliwi hivyo we, mimi siliwi hivyo.
Mbona kama hivyo? Sauli unaibiwa vipi uone mbona?
Oe, mimi siliwi kama hivyo wewe.
Ah.
Mbona kama umenidhulumu wewe?
Ndio ushaibiwa sasa.
We.
Wewe kausha wewe. Yaani toa hela nyingine tuingie kama wewe kausha mwana. Kama hiyo.
Oa Tobi.
Wewe toa hela nyingine mbona wewe.
Oa. Oa wewe.
Wewe isha leo.
Oa wewe.
Ushaliwa hii. Wewe kausha.
Mnaliwa vipi kama? Oa wewe.
Haina hiyo wewe toa hela nyingine vipi mwana?
Oa wewe.
Luka luka hapo.
Wewe si shahidi? Wewe shahidi au saidi? Wewe shahidi au saidi?
Mimi hapa Said.
Twende mbele.
Alafu mbona unaruka kidogo kidogo wewe?
Rudi hapo, rudi tena, rudi tena, rudi tena.
Oya ndio kurukaje hapo mboi?
Rudi tena.
Ushatoa.
Yaani umekuja muda mzuri kweli. Mimi nimeliwa ndio umetokea. Sawa.
Luka sio luka luka. Alafu sikia, hapo luka staili moja inaitwa jirushe, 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 rushe. Alafu piga push up hapo.
Shapu.
Fanya kama unavyoambiwa.
Nafanya mimi mwenzenu.
Haya bwana. Piga push up wewe.
Yes.
Kiuno kibinue juu hivi.
Ah, unafanya nini?
Wewe piga push up.
Yeah.
Hapo
Unaweza, unaweza.
unaweza. Hivyo kibinua unaweza. Oya sasa sikia hapo wenyewe umeona?
Unaweza.
Kama siku nyingine yani. Ile ukikuta watu wanafanya mazingira yao nini? Kaa mbali, utakuja kuile Waambie uige kunywa kwa tembo. Unajua kinachofuata? Sikwambie.
Ah, kabisa kaka.
Watakuja kuondoka na shingo hii afu dakika za mwisho utadharau.
Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie na mimi.
Wewe hapo wewe. Wewe.
Sura hii ushawahi kuiona?
Wewe Spididi.
Ididi eh? Safi sana.
Poa. Ujichenge.
Dalali, umenikosea sana dalali. Iko hivyo ni hivyo. Niswasela. Come on. Greatest something to talking there. Kumbe hadi nyinyi mna njaa.
Maana kila siku mnapoongea na mimi kama mjinga. Sasa leo nimesemaje? Simuogopi mtu yoyote. Kama mnajiweza njoeni. Mimi ndo mtoto wa Lumumba. Lumumba yote nikifika unajua mimi nani? Nakunja mpaka nne. Kila siku mnakuja mnaona mimi kafara. Sasa leo naonyesha kitu kimoja kinaitwa gumi sugunyo sugunyo. Kinavozungushwa. Kikizungushwa ukikaa chini umekaa.
Wajinga wa Mungu. Changanya changanya akili yangu kila siku.
Nimeshakuja. Ulikuwa unasemaje?
Oya, au ile adhabu haikukutosha ni? Naongea na wewe babu.
Na bahati yako umemkuta baba hayupo. Yupo kaenda Uturuki. Na makelele hayo leo ungejuta kwa nini umezaliwa.
Oya, next time adhabu yako tunakuletea mbwa na ulanzi hapa ung'ongozoe. Za kiroho mbaya, sio unatuelewa? Oya, unaelewa? 32 nini mkata viuno? Sasa unalia nini? Sija katuletea msala 45 tufutike kama vipi hapa.
Sasa mambo gani ya kutia aibu haya? Uzuri wake ndio hivi watu hawaingii.
Ungekuwa watu wanaingia hapa wanakuja kuona mtu mzima nimekojoa. Mikojo mwamwamwa. Kwa sasa hivi nikitaka kukojoa mnaenda kunikojoza. Nikitaka haja kubwa, si vitendo vya aibu hivi. Mwisho wa siku sasa niwakosee, mshindwe kuniua mkanitangaze. Mseme kikojozi. Hiyo haiwezekani. Yaani humu nishaanza kuona kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Sasa nikitaka kukojoa sasa hivi najizuia. Natafuta pempazi za watoto, navaa, nikilala nalala kwa amani.
No exit. No exit. No exit. Ah, I. Ah, I. No.
Hey, si mtoto huyu. Eh bwana, mimi bwana siwaogopi bwana. Msinichukulie poa. Kila siku naona kabisa mnabadilisha idadi ya watu. Nataka nijue mpo wangapi kwenye nyumba kwa sababu kila siku mnanibadilisha jinsia. Leo wanawake, kesho wanaume, kesho masela. Sasa nasemaje? Njoeni tuzungumze macho kwa macho leo hii. Nataka nijue mko wangapi na tupige story tofauti tofauti. Nyinyi kina nani bwana, kila siku mnisumbue? Mnanisumbua nyinyi kina nani? Simuogopi mtu. Mmesikia? Wajinga.
Nimeshakuja. Njoo tupige hizo story. Tupige hiyo story. Njoo, mbona unaogopa? Njoo.
Nakuja.
Wewe unaona siku zote mimi nakuchekea, unaona kama kungu. Sasa leo nishakwambiaje? Fanya yako na ukiendelea kunifuatilia, nitajua mimi cha kukufanya.
Hilo unanitaka. Hiyo si sauti yangu hiyo. Sasa nakwambiaje, kuanzia leo na kuvua limba lako watu wakuone mbovu. Ukisuka unaonekana mzuri, kumbe ukivua vilemba ukiwa na kesi unakuwa mbaya kama Nicole.
Nicole, eti kama Nicole, nakwambiaje sikutaki, naomba ufanye yako kwanza na mtu wangu. Mwanaume gani kwanza uniridhishi? Uniridhishi kwa kitu chochote. Ahela huko duniani unatafutwa. Kwanza mimi nishakwambia nina mtu wangu, naomba uniache.
Toka, una mtu, una mtu. Na hapa ndani utaondoka.
Sina mtu. Nakwambiaje?
Utaondoka.
Sitaki, nakwambia sitaki.
Nenda bwana wewe. Nenda bwana.
Niende hiyo vipi?
Nitakuvua kilemba chako.
Ndio hivyo nichilifuta tunapata vua uone.
Nitakuvua kilemba.
Vua uone. Wewe unaona siku zote mimi nakuchekea, unaona kama kungu.
Watu wakuone kama
Sasa leo nishakwambiaje? Fanya yako na ukiendelea kunifuatilia, nitajua mimi cha kukufanya.
hilo unanitaka. Na kuanzia leo nakwambiaje, sisi tumeletwa duniani tuzaane. Sio masuala kulizishana kwenye masuala simtenki lako lipeleke huko. Hilo unanitaka.
Mbona yupo kama mimi huyu?
Na kuanzia leo nakwambiaje, sisi tumeletwa duniani tuzaane.
Kwa sababu mtu sauti yangu, suruali yangu, nguo ya ndani yangu.
Sio masuala kulizishana kwenye masuala simtenki lako lipeleke huko. Kubwa tuzaane.
Tuzane na nani?
Unajua unaweza kuta huyu ndugu yangu afu sijui.
Uzae na nani wewe? Mwanaume gani kwanza uniridhishi? Uniridhishi.
Lakini huyu mbona kama ila amezizidisha.
Ahela huko kwanza mimi
Unajua mtu ananongwa, kamuita mdada watu anamwambia huyu sijaletwa duniani kulizisha watu.
Toka.
Simtenki, sijui simtenki lako peleka kwa yule dada na simtenki, huyu ana ila. Na huyu kama sio mdengeliko, sijui atakuwa kabila gani. Hapa nishapata akili. Nikipewa nafasi ya kumpigia mama, namuuliza mama, hujatuzaa wawili? Unaweza kuta kuna ndugu yangu msijui anioni. Angepewa fursa kuniona, angemwambia ndugu yangu nisaidie nitoe humu, angekubali. Na siku nyingine akija namstua, naambia kaka, nitoe humu kwenye majanga humu. Unakuta anakuja, ndugu yangu nakutoa. Ngoja namgusa huyu, unamgusa, naambia kaka nitoe kwenye majanga. Akinigeukia namkumbatia chapu.
No exit. No exit. No exit. Ah.
We kijana, njoo hapa.
Wewe nani aje huko? Wewe si ulienda Uturuki wewe? Sasa mbona ghafla ghafla mara kidogo upo hapa ndani? Afu inavyoonekana huko Uturuki mnapata raha. Sasa bora unipeleke na mimi mzee wangu kidogo nikaenjoy, nikaone maisha mazuri aliyoyaimba Mario. Umeelewa sijui? Mimi niko lazima kanitese huko kuliko kunitesa hapa ndani. Nipelekeni mzee wangu, mbona mnakuwa hivyo? Nipeni kidogo hamasa. Na mimi niseme kweli kuishi na majini kuna kazi nzuri. Japokuwa kuna watu kweli wanasemaga majini watu wabaya. Nyinyi watu wazuri ndio maana mnaenda Uturuki mnarudi chapu kuliko hata hiyo ndege iliyotengenezwa mabawa marefu marefu ya. Wewe mzee hatari.
Sikiliza. Nimekuja hapa nina mambo makuu mawili nataka kukuambia. La kwanza, inatakiwa ufate kila ninachokuambia. Wewe kwani ni tayari mmoja mwanafamilia yetu. La pili, umeshaoa mwanangu, nimeshakuozesha. Na sasa hivi mwanangu ni mjamzito, na sisi majini muda wowote tunaweza kuzaa unapotaka. Kwa hiyo tegemea kupata mtoto. Umekubali kumuoa mwanangu?
Nimemuoa.
Umekubali?
Nimekubali. Koma mzee, mimi sijawahi kuozeshwa hata mwaka huu. Sasa unachokitafuta utakipata. Yaani mimi simuogopi jini wala mende. Nitakupiga hadharani. Tena kuna watu wengine watakuja watasema bwana huyo mzee usimpige, sio jini huyo, huyo imamu tu wa msikiti kajifanya shehe. Sasa ninakuonyesha kitu kimoja leo kinaitwa mbaliga mbaliga na kulamba mabao. Wanakuja leo watoto wako wauni, wanakuja kukuokoa tena kwa magoti. Wanakuja bwana msamee huyo mzee, akili zake zimechetuka tu, na nakupiga unarudi Ulaya huko. Hii.
Sasa hiyo ni adhabu ndogo sana nilokupa, na ukiendelea kuambisha nitakupa adhabu kubwa zaidi ya hiyo. Sitojali kama wewe ni mwanafamilia.
Najua unanisikia. Nipo hapa kukazia chifu alipoishia. Chifu ni mtu wa huruma sana, ila ukimkwaza anakuwa ni mtu mbaya kuliko hata unavyodhani.
Hey. Hey. Bwana wewe, sauti inatoka. Si unaona inatoka? Au bwana ushukuriwe sana. Ndio maana binadamu wanasema marasta wana imani na unaonekana kabisa una imani bwana. Hey.
Wakushukuriwa sio mimi, wakushukuriwa ni chifu.
Jana hiyo sauti iliyorudi si mwingine, mimi ndo nimemtuma yule kijakazi akurudishie sauti. Lakini nakwambia ukiendelea kuleta huo ubishi, nitakupeleka Chikundu juu,
Wapi?
nitakupeleka huko, utawafata babu zako. Lakini ukiishi vizuri, basi utaiona hii sehemu ni nzuri kwako. Na nikwambie, kwa jinsi ulivyo, familia ya majini imekuteua uwe mwanafamilia, na ndio maana wamekupa mke.
Sasa mzee, mimi bwana naomba kitu kimoja, nisaidie kitu kimoja tu. Kwa sababu kama nishaingia kweli kwenye familia lazima mnisikilize na mimi ninachokitaka. Mzee, mimi kweli humu ndani naishi kama nazi. Yaani naishi peke yangu peke yangu tu, nikianguka tu chini naishi peke yangu nasubiri kuokotwa. Kwa hiyo ninachokiomba bwana mzee, mimi hata nilete mtu wangu hata mmoja. Nilete watu wangu niweze kupiga nao story. Umeelewa? Pale kidogo at least hata wewe utakuwa unapata unafuu. Nikikuletea jeuri unaweza kumtuma mtu mwingine Uturuki.
Hapana, hii ni himaya nyingine. Majini wamekuteua wewe, sio mtu mwingine.
Sasa mzee, hata mtu mmoja tu. Yaani nikimleta unapata unafuu na wewe, kwa sababu mimi naweza nikamleta mtu ambaye sio jeuri. Mimi Mwenyezi Mungu jinsi alivyoniumba nimeumbwa na kiburi. Yule mwenzangu akija kidogo, pap, njoo Uturuki, anakuja na ninamleta mtu mjinga mjinga tu. Umeelewa sijui?
Sawa, lakini kwa masharti. Huyu atakayekuja, kila nitakachomwambia lazima akikubali, na kila ninachosema lazima afuate.
Sasa mzee, bwana ushukuriwe sana. Bwana asante bwana. Yaani wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanatakiwa ingie peponi. Yaani watu wakisemaga umepoa wewe mzee umepoa. Ah mzee uko vizuri mzee. Ah mzee asante bwana. Hii sikuzani kama unaweza kunifanyia jambo kama hili. Nawasiliana na watu. Haya mzee asante. Mzee uko vizuri wewe.
Tizama kwanza, una adabu? Uchawa tu umekujaa.
Kwanza akiwezekana naenda kumchukua bibi yangu Mwanga waje kupambana. Nione nguvu za ujini na uchawi. Tushindane vizuri wajinga. Kwa sababu bibi kigagula. Naambia bibi fanya yako. Akija usiku na chungu chake waya. Kwa sababu ya majini anawatumaga wanapaa angani. Nyiki na nani? Jinga, umeingia cha kike fadha. Fadha umefeli, umebugi. Next.